Wanasema katika moja katika mbinu ya kuinfluence mabadiliko katika akili ya mtoto ni kurudia rudia yale ambayo wataka mtoto ayafanye kila wakati mpaka iwe ni sera ya maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yule mtoto hata akipata temptations kule nje atakuwa ana imani kwamba mimi nimezaliwa niwe daktari, I am a doctor.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kuna wazazi wengine mashallah wanawaita, unaona mtoto anaita mtoto si jina lake ni Ali labda, lakini utamwona kisha muita Simba Simba Simba, sijui kama ushaona hivyo, unaona hivyo.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Ama mtoto mama mwingine mta Habib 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 ama Habibti Habibti, si jina lake lakini kabisa, si ndio?
Mm. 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 Ndio.
Huwa ile ni ishara ya kwamba anataka yule mtoto wake akue Simba, si ndio?
Simba. Mm.
Kuna wazazi wengine waita watoto wao maprofesa, na unamuuliza huyu mtoto, akamwambia mimi lengo langu nataka mtoto awe profesa siku moja.
Mhm. Mm.
Na unamuita mtoto daktari kuanzia ni mtoto.
Mtoto. Mm.
Na baadaye yule mtoto anashangaa kwa nini unamuita daktari, unamueleza kwa nini unamuita daktari, kwamba mimi lengo langu la kukuzaa nilikuwa natamani ni mtoto ambaye atakuwa daktari.
Mm. Daktari. Mm. Mhm.
Wanasema katika saikolojia, ikiwa utamwangalia mtoto kana kwamba ashakuwa yule mtu unayetaka awe, mwishowe huwa.
Mhm. Okay.
Lakini kuanzia mwanzo mtazamo wako wa yule mtoto ni kwamba ashakuwa yule mtu ambaye unataka awe, ijapokuwa yuko katika kitanda, mikono yako unamwangalia kwa jicho la kwamba siku moja huyu atakuwa anapeleka ndege huyu, sawa?
Mm. Mhm. Unaitaka awe. Mm. Mm.
Kwa hivyo ile image ya upilot iko katika akili yako.
Mhm. Akili yako.
Kwa hivyo unamkuza na ile image kwamba huyu leo ni mtoto mdogo mchanga, lakini siku moja atakuwa ni pilot.
Mm. Mm. Mhm.